Watahiniwa wa kidato cha nne sasa wanatarajiwa kupata matokeo yao muda wowote kutoka leo baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kuwa shughuli ya kusahihisha mitihani hiyo iliyochukua wiki 3 imekamilika.
Over the next couple of days, we are going to move to the next level, which will require certain experts to do certain things, and therefore there should be no rumors as to when the exam results will be ready. They will be ready when they are ready.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewasihi watahiniwa wawe na subra, huku akisema kuwa umuhimu wa kusahihisha mitihani na kutoa matokeo kwa muda mfupi ni kuwapa wadau wa elimu fursa ya kukamilisha shughuli ya kiingilio cha vyuo vikuu.
The results will come out reasonably well as expected, so that if we require, for example, more of our children to apply to teacher training colleges to be trained on the CBC curriculum, then they should be able to benefit, because we are now having an entry now, and we are going to have another entry in August. So don't ask anybody or don't listen to anybody who is saying, why are you rushing with the results?
Aidha, Magoha amewakashifu vikali wakuu wa shule za kibinafsi wanaowataka wanafunzi wa gredi ya 4 kurejea shuleni, akisema kuwa shule yoyote itakayowarejesha wanafunzi hao shuleni kabla ya mwezi Julai itachukuliwa hatua.
I would like to emphasize that our grade 4 learners shall remain home until the 26th of July. Until the 26th of July, when we shall now start our new education calendar year. So anybody who wants to bully parents to pay fees for children to go to school, I've never been on the parent side, but this time I'm on their side. Don't pay any money to anybody. But if you dare to do so, if you are a private school and you dare to do so, ask yourself where you got your license from. Because for His Excellency the President, every Kenyan child is equal.
Shule ambazo zilitumika kama vituo vya kusahihisha mitihani zinatarajiwa kupigwa dawa na kutayarishwa kwa ajili ya ufunguzi wa shule wiki ijayo. Serikali imeahidi kutoa shilingi bilioni 13 kwa shule za upili na shilingi bilioni 2.8 kwa shule za msingi kwa minajili ya muhula wa tatu.
When the vaccine comes, I'm aware that about half of you teachers have been vaccinated. When vaccine comes, we shall ensure that all of you who voluntarily accept to be vaccinated shall be vaccinated possibly by the end of next month.
Muhula wa tatu utaanza Jumatatu kwa wanafunzi wa PP1 na PP2, gredi ya kwanza hadi ya tatu, darasa la 5 hadi la 7 na wale wa kidato cha kwanza hadi cha tatu.
We thank the president for having dared to open the schools, because you can just imagine if he was not bold enough to open the schools, we would have had no exams to be marking now. And you can still hear a little noise here and there saying, oh, so you should wait. And my friend, I like the president because he makes decisions and he moves by them. We shall open on Monday. And as far as we follow the Ministry of Health protocols, the rest we leave to God, isn't it?
Aidha, wanafunzi wa gredi ya 4 wanatarajiwa kusalia nyumbani hadi tarehe 26 Julai waanze masomo ya gredi ya 5. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.